Utaratibu wa kutumia mnada wa hadhara unatumika kwa wananchi wa kata hii kuuza matunda, mboga mboga pamoja na kuku ili kila mmoja kuchangia ujenzi wa kituo hicho.
Ujenzi wa kituo cha afya Ifupa ulianza rasmi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2017 baada ya makubaliano kwenye mkutano hadhara uliofanyika tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Wananchi hawa wa kijiji cha Ifupa walihamasika kujenga kituo cha afya baada ya kuona adha kubwa ya kina mama wajawazito na watoto wakifuata huduma za afya mbali, umbali wa kilomita 70 wakifuata huduma hizo kituo cha afya Igawilo Uyole na hospitali teule ya Ifisi Mbalizi, na wengine kupata matatizo wakiwa njiani kupelekea kupoteza maisha.
Ni kituo cha afya cha Ifupa kilichopo halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambacho mpaka kufikia hapa kimejengwa, kinaendelea kujengwa kwa nguvu za wananchi.
Inapotokea mama mjamzito anatakiwa akajifungulie katika kituo cha afya au akajifungulie hospitalini, umbali wa kutoka hapa kukitafuta kituo cha afya kingine ni umbali mkubwa sana, ni zaidi ya kilomita 70. Ninapoita ambulance kutoka halmashauri kuja hapa imchukue mgonjwa na imrudishe huko, kwa kweli ni umbali mrefu sana, kitu ambacho kinaweza kikahatarisha maisha ya mama mjamzito na mtoto. Wananchi hawa wameliona hilo baada ya kuwa wameteseka sana, hivyo wameamua kufanya harambee wao wenyewe kwa pesa zao wenyewe na
Jitihada walizofanya kwa sasa wanaomba waweze kusaidiwa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa majengo hayo.
Tunaomba utusaidie ili kituo chetu cha afya kikamilike, na pia kitakapokamilika tunaomba ikiwezekana utuongezee wauguzi, kwa sababu hapa kwenye kata yetu ni kama kitovu. Vijiji vyote saba vinategemea huduma kutoka hapa. Vyombo vya habari na kusikia habari, kazi aliyoifanya rais wetu wakati mwingine unaona kama miujiza. Ni vitu ambavyo amevifanya tokea serikali za huko nyuma tujawahi kuviona. Kilio chetu sana wananchi wa kata ya Ilungu ni kwamba rais wetu atie mkono katika kituo cha afya ambacho tunakijenga. Wajumbe wengi wameeleza, lakini mimi kama mama nina uchungu sana, kwa sababu kata yetu ya Ilungu iko umbali mrefu sana kutoka hapa mpaka mkoani. Wakati mwingine akina mama tunapokuwa tunajifungua tunapata adha ya kupoteza mama pamoja na mtoto kutokana na uhaba wa barabara zetu na miundombinu sio mizuri. Urefu wa mwendo unaweza ukatoka hapa ukaenda mpaka mjini ni masaa 4 au 3. Hapo nazungumzia mwendo wa barabara ya kipindi cha kiangazi.
Wananchi yani tumechoka na harambee mpaka tumeishia kuweka mapazia kwenye madirisha ili waganga wahamie kwenye kituo chetu. Kama hivyo mkuu wetu Magufuli, tunakuomba utusaidie. Kuna siku tulivyokuja Mbalizi ulituahidi hela, lakini mpaka sasa haijaonekana. Tunataka tukumbushe kama hiyo hela au ipo njiani au iko wapi, hatuelewi. Kwa hiyo sisi kama akina mama tuna machungu mpaka tunalia. Yaani ukituonea huruma, yani utaangalia jinsi tulivyokaa hapa kwenye nyasi na ndivyo tunavyogaragara kwenye zahanati tukiwa na uchungu, tukiwa na watoto wanaoumwa, wakati gari liko mbali ni mita 70 kutoka hapa kijijini kwenda mjini. Kwa hiyo tuna machungu marefu, tuna machungu sana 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 sana.
Nao viongozi wa kijiji na kata wanasisitiza swala la ufanyaji kazi kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano.
Tusikae kama nyumba hata siku nyingine, tumuige rais wetu. Ninajua ya kwamba mmeshajipiga piga huku na huku, mmeshapata angalau tu hela, mmeweza sasa kuanza na ujenzi huo kituo cha afya baada ya kuona adha kubwa tumeshaipata kwa muda mrefu. Ninazidi kuwapongeza na kuwashukuru, tuweze kuendelea na moyo kama huo. Pia
ninamwamini rais wetu, atakapoona tu atafanya. Naomba tumuwao wao.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ifupa, mimi ni Adolf Mbata, TBC.